Wananchi wilaya ya Liwale mkoani Lindi wameomba serikali kuwajengea barabara, wakisema kuwa ubovu wa barabara hiyo inakwamisha jitihada zao za kujiletea maendeleo. Wamesema wanatumia muda mwingi wakati wa safari, hasa wakati wa masika, kutokana na ubovu wa barabara. Wakizungumza na MCL Matukio hivi karibuni, baadhi ya wananchi wamesema wakati mwingine hutumia hadi siku mbili kwenda Dar es Salaam, mahali ambapo wangeweza kutumia saa chache iwapo wangekuwa na barabara nzuri. Wameonyesha kusikitishwa kwao na wanasiasa ambao hutoa ahadi wakati wa kampeni, lakini wakishachaguliwa hawahangaiki kutekeleza ahadi hizo.
Maeneo ya hapa mpaka tunafika Lindi, kipande ambacho kina lami ni kipande kidogo sana. Na athari za barabara kama hizi kiuchumi ni nyingi sana, hususan kwa wakazi wa huku Liwale. Kwanza unakuta kuna watu wanachukua zaidi ya siku moja au siku mbili kufika maeneo ambayo unaweza kufikia sehemu ambayo ina kiwango cha lami. Kwa hiyo ni kwamba mtu anaweza akawa na nauli yake ni ndogo na pesa yake ya nauli ni ndogo, inakuwa inachukua muda mwingine, inakuwa inamtesa kibinadamu. Lakini kiuchumi na muathiri vipi mfanyabiashara ambaye ametoka hapa na matenga yake mawili ya nyanya yanakaa njiani siku mbili? Kitu hiki kinapelekea mtu huyu kuozesha nyanya zile, hatumsaidii mwananchi tunamia. Kwa hiyo kusema kweli, serikali kama serikali iangalie kwa jicho la pili kuhusiana na masuala ya biashara ya barabara hizi kwa upande wa.
Kwa mfano kama leo gari ya Dar es Salaam ya kutoka Liwale kwenda Dar es Salaam ilifika Nangurukuru saa 8. Unaona? Je, watu wananchi hao wanafika saa ngapi kule? Hiyo inatuathiri kwa watu ambao labda tunatoka hapa tunaenda tunapita labda Dar es Salaam. Tulikuwa tunapanga labda tukalale Kibaha, tunaenda tunalala guest Temeke, ile nayo inatuathiri kiuchumi. Kwa wafanyabiashara, mtu kashachukua mzigo kule, una hoda maalum unafika hapa. Isipokuwa hivyo njiani unakuwa umezuiliwa. Kwa hiyo ile nayo inapelekea watu wapate vitu kwa wakati ambao sio mwafaka. Kiukweli barabara kwetu ni mbovu sana. Serikali tunaomba itusaidie kwa hili.
Kwa mimi kama nataka nikafuatilie kule tenga la samaki, inabidi nitumie hela zaidi ya hela ili nifanikishe jambo langu. Kwa hiyo kama nakuwa na shilingi 50,000 ya kwenda kufunga mali ya samaki kule, itabidi niwe na 200,000 ili niweze kufunga mtaji wa shilingi 50,000. Kwa hiyo mfano kama wabunge wetu wanapoingia madarakani wanatuahidi kwamba barabara Liwale, Morogoro, Njinjo wanatutobolea, lakini hatuoni manufaa mpaka kufikia leo hii. Ina maana kama ngitobolea barabara hii hapa hii mpaka leo, mimi ningekuwa na uwezo wa kutia mafuta kwenye pikipiki yangu ya shilingi 10,000, naenda Morogoro, nachukua biashara yangu kama mahindi debe 4 debe 5, nakuja hapa nauza, napata riziki. Lakini wanatuomba kula na sisi tunawapa, na uongozi kila miaka inabadilika, lakini hatuoni kitu chochote kinachoendelea kuhusu barabara hii.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Liwale Justin Monko alikiri kuwa barabara hiyo ni mbovu, lakini akabainisha kuwa wakala wa barabara nchini TANROADS umekuwa ukiendelea kuiboresha ili kuhakikisha inakuwa katika hali ya kupitika.
Hali ya barabara zetu kama mnavyosema, nadhani mmejionea wenyewe, linalowasumbua nyinyi ni maji. Hii kama hii anachingwea sisi kwetu, hiyo ndio kama lami sasa hivi. Kwa hiyo kiukweli ina mapungufu yako maeneo ambayo kwa kweli yalikuwa yameharibika, na mimi nashukuru sana kwamba wenzetu wa TANROADS tumekuwa na mahusiano mazuri sana. Tulikuwa na tatizo hapa siku za nyuma, tatizo la daraja, kuna mbao zilikuwa zimeharibika, kuna maeneo ambayo yameharibika, na mara moja nilipompigia meneja wa TANROADS mkoa, siku ile ile aliweza kudispatch watu, akaleta watu. Lakini tunachokifanya sisi, kwa mfano zile mbao zinapoharibika, wakati mwingine tunaweka tu mbao za kwetu za kawaida ili kuweza kusave hiyo situation, kwa sababu wananchi wanaweza wakaanza kuangukia huko na magari vile vile. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya kazi ya kusaidia pale ambapo tunaendelea kusubiri msaada mwingine. Na hata juzi nimepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Diwani wa Kimambi kwenye barabara yetu hii inayokwenda Nangurukuru, pia liko eneo ambalo kuna karavati limebomoka, na nilishampigia meneja wa TANROADS mkoa, na siku ile ile tayari wameshatuma mkandarasi, ameshakuja huku kwa ajili ya kwenda kurekebisha. Kwa hiyo mpaka sasa inapitika, na kama umeona magari yamepaki, labda ni yako maeneo hasa ukishavuka eneo letu la Liwale kama unaelekea huku Nangurukuru, yako maeneo ambayo yana utelezi sana. Barabara ile ilifunguliwa na ilikuwa ndio kwanza inawekwa kifusi, na kwa sababu sasa unakuta fedha zile zilichelewa, kwa hiyo wakandarasi walichelewa kuanza kufanya. Sasa kwenye eneo la kule upande wa Kilwa kule kidogo kuna sehemu zina utelezi nyingi. Lakini yako madaraja na makaravati mengi sana kwa upande wa kwetu ambayo tayari yalishafanyiwa kazi. Tulikuwa tuna daraja moja ambalo lilikuwa linatusumbua miaka ya nyuma, lilikuwa pia liliwekewa mpaka road limit ya kupitisha mwisho tani 20, Nashukuru sana serikali kuu kupitia TANROADS wameshatujengea daraja. Kwa hiyo kiukweli barabara hiyo sasa ni tegemeo letu sana, hasa Wanaliwale. Sasa inahitaji marekebisho, lakini nadhani kama mmejionea wameanza, kama nilivyosema, huku wameshaweka mkandarasi, na hii inayotokea Nachingwea kuja hapa pia tayari wameshaanza kuifanyia ukarabati. Mmeona wenyewe vifusi ambavyo maeneo ambayo hayajasambazwa, kwa hiyo wanaendelea kumwaga vifusi, kushindilia, na ninadhani kwa kweli kwa hali tunayokwenda nayo na hali ya mvua jinsi inavyokwenda sasa hivi zitaendelea kupitika. Kwa hiyo hii yenyewe inapitika, ni mashimo shimo tu yaliyokuwepo, lakini inapitika vizuri, haina tatizo kwa kweli. Kwa hiyo na Ngurukuru kidogo zile karavati ndio zina shida, na kuna maeneo machache ambayo yana utelezi mkubwa